Katibu mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement Edwin Sifuna ameitaka serikali chini ya Rais William Ruto kuchukua hatua kuhusu ongezeko la mashambulizi dhidi ya mwanasiasa wa ODM Simba Arati. Katika ripoti ambayo imesambazwa na chanzo cha kuaminika cha habari, imearifiwa kuwa mwanasiasa huyo mashuhuri anasemekana kulazimika kusitisha mkutano wake mjini Kisii baada ya kushambuliwa na washukiwa wasiojulikana wanaodaiwa kusababisha fujo mjini Kisii. Duru kadhaa zimethibitisha kuwa mwanasiasa huyo mashuhuri alikuwa akitoa basaris huko Kisii kabla ya kundi la watu wanaoshukiwa kuwa majambazi kufyatua risasi na kuwaacha wakazi kadhaa kujeruhiwa. Akizungumzia tukio hili, gavana wa Kisii Simba Arati amemkashifu mwanasiasa mashuhuri wa chama cha United Democratic Alliance Mheshimiwa Osoro kwa madai ya kuhusishwa na tukio hilo. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na Simba Arati, alidai kuwa risasi moja iliyopiga sikio la mtu ilimlenga yeye. Seneta Edwin Sifuna, chama cha ODM kinataka kueleza wasiwasi wake kuhusu maisha na usalama wa gavana wa Kisii Simba Arati kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara yanayotekelezwa na watu wanaojulikana mchana kweupe na kile kinachoonekana kuwa uungwaji mkono na ushirikiano wa kimya kimya na maafisa wa usalama. Wakati wakijibu tukio hili, Wakenya waliojitokeza katika mitandao yao tofauti ya kijamii kutoa maoni yao kuhusu mada hii wamemtaka Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome kuwaamuru maafisa wa polisi wa Kisii kufanya uchunguzi ili kubaini kilichotokea mkutano. Kwenye akaunti ya Citizen TV Kenya mtandaoni waliweza kuchapisha hivi: Senator Edwin Sifuna, the ODM party wishes to express serious concern about the life and safety of Kisii Governor Simba Arati following repeated violent attacks perpetrated by known persons in broad daylight with what appears to be tacit support and collaborations with elements. Kwa sasisho zaidi bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hii. Shukran kwa kutazama.